Ni waandishi tunaenda kwa ajili ya kupambana na ukatili na udhalilishaji wa kijinsia katika vyombo vya habari. Tuhakikishe kwamba sasa katika vyombo vyetu vya habari kunakuwa na usawa katika nafasi mbalimbali za uongozi au katika vitengo mbalimbali. Labda tukija kwenye newsroom, labda mhariri mkuu akiwa mwanamume, basi msaidizi wake awe mwanamke, au ukija studio mkuu wa utangazaji akiwa mwanamume, basi huku labda mwanamke, ili kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinaondoka ama vinapungua kwa asilimia kubwa katika vyombo vyetu vya habari na sehemu zingine zote za kijamii.
Wakati wa uchaguzi kulitolewa vibali kwa waandishi wa habari, wakatakiwa wajitokeze kuja kuomba ridhaa ya tume kwenda kuchukua taarifa mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi. Wakati ule kulikuwa na vyombo vya habari vya ndani 43 vilijitokeza kutaka hizo taarifa, lakini walijitokeza wanawake 99 katika waandishi 299, wakati wanaume walikuwa 168. Kwa hiyo tukaona hapa wanawake kidogo walikuwa kidogo kulinganisha na hawa wanaume, ndio tukaona tulipo haja kusomeshana haya mambo ya usawa wa kijinsia na utoaji wa habari na kuepukana na dhana hizi za unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa wanawake katika vyombo vya habari. Waandishi wa habari wanataka waelimishwe na wao wenyewe watafute elimu zinazohusiana na masuala ya jinsia, waifahamu kwa undani hii dhana ya jinsia na namna inavyopelekea ikaonekana sasa pana udhalilishaji wa kijinsia. Utengenezaji wa sera, ndani ya sera zile tunaweza tukapata mikakati ambayo itawapa nguvu hawa waandishi hasa wanawake kwa kuweza kupata nguvu kujitokeza katika kutafuta habari mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kijinsia na kuepukana na unyanyasaji. Habari zinazohusiana na jamii zitakuwa zinawagusa watu wote, wanawake na wanaume, watu wenye ulemavu, watoto, wazee, vijana. Kwa hiyo ni vizuri haya makundi yote kwa ujumla yakawa yanashiriki katika hizi shughuli mbalimbali za habari, na kama kuna masuala ambayo yanawahusu wanawake, basi wanawake wenyewe ndio wanaweza wakayazungumza vizuri zaidi wakiwepo katika kile chombo, na kama kuna masuala yanayohusu wanaume, basi wanaume wenyewe ndio wanaweza wakayaelezea kwa vizuri zaidi. Sasa kwa mtizamo wetu, mara nyingi masuala ya udhalilishaji yanakuja sana kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake wenyewe wakiweko kule kwenye vile vyombo vya habari wanaweza wakayaelezea vizuri zaidi na namna ya kuyaepuka na namna jamii kuihamasisha ikaepukana nayo, basi pia itakuwa vizuri zaidi kama wanawake wataelimishwa zaidi na watahamasishwa kujitokeza mazingira, hasa katika makuzi yetu na mila zetu, desturi zetu. Ndo hayo yaliyotupelekea mpaka sasa hivi ikaonekana wanawake wengi hawajitokezi.
Ni Zanzibar Broadcasting Commission, yani wawe kama ni wasimamizi wa vyombo vya habari kwa upande wa Zanzibar, wasimamie sasa kikamilifu kuhakikisha kwamba kila media inakuwa na nafasi ama inatoa hii elimu kuhusiana na masuala ya namna ya kuripoti kuhusu udhalilishaji, kwa sababu media tukiwa tumeachiwa wenyewe tufanye vile, siku tunayohitaji kutoa elimu tutatoa, siku ambayo hatuhitaji hatutoi. Lakini ZBC ikitoa ule usimamizi kwamba je, tunataka tuone tukague kama mamlaka yao ambao wanayo, wanakagua premises, wanakagua instrument za zile devices za media, wanataka waone je, mwezi huu mmetoa elimu kuhusiana na namna ya kuripoti masuala ya udhalilishaji? Je, wiki hii mmetoa elimu kuhusiana na masuala ya udhalilishaji? Kama huo usimamizi hautokuwepo, itakuwa tunaimba tu, kwa sababu hata yule msimamizi wa chombo ataona nikijisikia kufanya nitatoa hii elimu, kama sitojisikia sitotoa. Kwa hiyo nadhani ZBC wawe wasimamie kwa ukaribu.